Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mtu wa Mungu, kiongozi wa kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, madhabahu ya ukombozi na urejesho, Overseer Jovin Mwemes anakukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la neno la Mungu litakalofanyika kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 2022, kila siku kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na kongamano la kina mama litakaloanza kila siku saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kongamano hili litafanyika katika kanisa la CGRA lililoko eneo la Shunu, na wahubiri katika kongamano hili ni mtu wa Mungu Overseer Jovin Mwemes, na kutoka Tanga atakuwepo Catherine Mweta, Daudi Gabriel, Paul Mweta. Kutoka Dar es Salaam atakuwepo Watson Mandota, Nesario Mlaki. Kutoka Pwani atakuwepo Nixon Sadala na wahubiri wengine wengi. Lakini pia habari nzuri ni kwamba atakuwepo rais wa wafanyabiashara Afrika ndugu James Mwang'amba atakayezungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali katika manispaa ya Kahama. Kongamano hili litasikika live kupitia kituo cha matangazo cha Divine Radio FM. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu katika kongamano hili. Kwa hiyo usipange kukosa, kwa sababu Mungu amekusudia kufanya jambo jipya kwenye maisha yako kupitia kongamano hili. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0754 305957. Watu wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Biblia inasema nalikuwa ni kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Mimi nalikuwa mzee na sasa ni kijana, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake ukiomba chakula. Sisi watoto wetu hawatakiwi kuombaomba chakula wala kutafuta mahala pa kulala. Wana wa Mungu, sijui mnanielewa. Lazima leo turejeshe uhai. Turejeshe nini? Uhai. Kwanza tutafufua ufahamu. Unajua shida kubwa iko kwenye ubongo. Ubongo kama haufanyi kazi vizuri, sio rahisi hata kuamini. Sio rahisi hata kusikia neno la Mungu. Tufufue kwanza hapa. Tufufue wapi? Hapa. Sijui mnanielewa. Mungu akamwambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Wewe ungesemaje? Inaweza kuishi? Inaweza kuishi? Haiwezi. Alimwambia hivi, wewe Bwana wa jua. Lazima Mungu aliyeko katikati yetu aturejeshe vitu vilivyokufa. Na sisi nguvu yetu ya kuvirejesha ni kwa kutamka na kukiri. Mamlaka tulionayo iko kwenye kinywa, na tutatumia kinywa kwa ajili ya kufufua. Bwana Yesu asifiwe. Na usigombane na mtu yeyote juu ya hali yako. Usigombane na mtu yeyote juu ya hali yako. Wala usiseme juu ya mzazi wako, wala usiseme juu ya dini yako, wala usiseme juu ya wachungaji. Tatizo liko kwako. Leo nataka ukiri. Leo nataka ukiri. Leo nataka ukiri ili kurudisha uhai wa vitu vilivyokufa katika maisha yako. Yesu alimwambia yule mtu, ukisoma kitabu cha Marko 3:24. Yesu alimwambia ukitaka waweza. Ukitaka waweza. Na yote yawezekana kwake aminie. Wewe unataka nini? Unajua Mungu anataka asikie unataka nini. Kwa sababu kishaleta ujumbe kwamba leo kuna vitu vitafufuliwa. Kuna vitu vitarejeshewa uhai. Je, wewe unataka kuwa hai? Je, unataka kuwa mzima? Je, unataka kupona? Je, unataka afya yako ya kiuchumi iwe sawa? Je, unapenda Mungu akubariki vitu vyako? Kama unataka sawa. Kama wataka, Mungu yuko tayari.
Watu wengi hawapendi kumkubalia Mungu, wanabishana na Mungu kwa sababu ya uwezo wao wa kuelewa. Jioni ya leo, sema jioni ya leo, vitu vyangu vilivyokufa vitarejeshwa uhai. Wewe hata kama umekuja una tatizo lolote hapa, hata kama mimi sijakushika, wewe amini hapo ulipo, utaguswa na nguvu ya ufufuo. Haleluya. Kazi yako haiendi vizuri, biashara yako haiendi vizuri, kila unachofanya, mimi naletewa mashtaka, baba, kila ninachofanya hakikubali. Ukimwangalia mtu alivyo, inachangia kudororesha kila anachokifanya, kwa sababu hana uwezo wa kujifunza zaidi ya vile alivyo. Nataka ujifunze zaidi ya vile ulivyo, ujitambue wewe ni nani kuliko jinsi unavyojiona. Huwezi kung'ang'aniwa na tatizo miaka yote, miaka yote uko hivyo hivyo. Mtu mwingine mpaka unamshangaa, nguo moja hiyo hiyo, sijui anafua saa ngapi, atasema mimi ni maskini. Hakuna mtu maskini, Mungu hajaumba maskini. Umaskini ni namna jinsi unavyoweza kutoa mawazo yako ukayaweka kwenye vitendo, ukaishi maisha ya bora. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi tumelemazwa na kuombewa. Wengi wanapenda kuombewa. Wanafikiri ukiombewa ndio matatizo yanaondoka. Matatizo hayaondoki kwa sababu unaombewa. Matatizo yanaondoka kwa sababu unaelewa. Usipoelewa, hata kama utawekewa miguu, kama wale nilikuwa nawaambia wanawajambia mpaka vichwa kwa vichwani. Hivi kweli, hivi kanisa watu wakoje jamani? Yaani ukiangalia dunia ilikoelekea, sijui ni kuzimu, sijui ni wapi. Jana nimemsikia mchungaji mmoja amefundisha usiku. Nilikasirika sana. Anasema hivi, eti dunia iko mikononi mwa shetani na sisi tuko chini ya shetani. Nikashangaa. Anajiita mchungaji. Hivi dunia ni ya shetani walipewa wanadamu? Tafsiri. Kwa hiyo yule ni wa shetani pia, kwa sababu ameikabidhi dunia kwa shetani na yeye ni wa nani? Mimi sio wa shetani na wala dunia nayoishi sio ya shetani. Na ndio maana tunajenga majengo mazuri kama haya ili tumwabudu Mungu wa kweli. So, unakiri tena yuko bize, anamaliza mpaka na umeme wetu hata kama angekuwa analipa. Hivi ni mtu kama huyo si nimtoe? Nitamrukia hewani tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kufa unaanza kutamka maneno ya hovyo. Unatamka mambo ya hovyo. Dunia ni ya shetani, si ya Mungu na wanadamu wamepewa. Anasema mbingu za mbingu ndiko kulikoko na kiti chake cha enzi. Nchi amewapa wanadamu wafanye nini? Waikae. Hajasema amepewa shetani. Hiyo Biblia ameisoma wapi bwana? Alafu anajiita Mpentekoste. Wapentekoste sio issue. Kuitwa Mpentekoste wala sio issue. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mbele kwenye kitabu cha Ezekiel utaona jinsi ambavyo nabii Ezekiel alipoambiwa neno lililobeba unabii. Na hapa sisi tunataka tulione neno lililobeba unabii ili mambo yatokee. Hatuombi kwa sababu ni desturi ya kuomba. Mimi siji hapa kwa mtu mnanifahamu kwamba umeshanizoea. Mimi usinizoee, usinifahamu. Nakuja kinabii ili neno lilete matokeo. Tuseme jambo litokee. Haleluya. Unabii wa Ezekiel ulileta uhai, ulileta uzima kwa ile mifupa. Leo maneno ya kinabii yanayotamkwa juu yako yatasababisha uhai juu ya vitu vyako. Tatizo ni kubadilisha mtazamo wako juu ya hali yako ya uelewa wako juu ya Mungu anataka nini. Kila siku wanapenda kuambia Huwezi kumwelewa Mungu mpaka uelewe kile anachotaka jioni ya leo. Na unabii unataka mtu aweze kuuelewa huo unabii. Na ufunuo wa leo unataka urejeshe uhai wa vitu vyako vilivyokufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mifupa. Nani aliwahi kuona mifupa? Fuvu limekauka kabisa, macho hamna, wala nyama hamna. Lakini anaambiwa mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Kasema, wewe Bwana wajua. Na leo chochote ambacho ni mifupa mikavu kwenye maisha yako yatosha. Yatosha kuendelea kuugua. Yatosha matatizo kukaa yametung'ang'ania. Wewe ukiamka asubuhi ni njaa, ni shida kwa kwenda mbele. Mpaka majirani wanakushangaa. Tena unasema mimi nasali madhabahu ya ukombozi na urejesho, anasema hamna, huyu anatudanganya. Hawaamini hayo maneno unayosema. Hawaamini. Kwa nini leo Mungu anatukana? Kwa sababu hakuna mabadiliko ya hali zetu. Watu hawauoni huo uzima. Tunamtaja Yesu aliyekuja kuleta uzima tele, lakini watu wakituangalia hawauoni huo uzima, wanaona matatizo. Unajua mtu mwingine ukimwangalia unaona matatizo kuanzia chini mpaka juu. Manunguniko, watu wananungunika sana. Mimi kweli, mimi naweza na mimi nikawa mtu. Kwani wewe sio mtu? Sema mimi ni mtu. Nimezaliwa mara ya pili, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa. Wewe kama ni mtoto wa Yesu, hujakombolewa bado unaendelea kunungunika. Nazungumza habari ya kufa kufa tu. Mtu mmoja alisema, yani natamani ardhi ipasuke. Sasa hivi anaendesha bodaboda ni bajaji. Kamwangalia anavyofanana na midomo imejaa. Unajua mimi nawahurumia sana watu waliotoka humu. Ukiwaangalia maisha yao huko nje utawahurumia. Na wewe toka nenda kakae nje uone tuanze kukuhurumia. Mimi nawaambia toka tu. Haleluya. Kama umekombolewa na Yesu aliyekurehemia kwa bei ya mauti yake ukawa mtoto wake, kwa nini mtoto wake aanze kuwa na maisha hoi duni? Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Hivi nawauliza, watoto wa Magufuli leo wanalala njaa? Nauliza, watoto wa Magufuli wanalala njaa? Wa Kikwete sasa hivi wengine mawaziri. Wa Samia nao hatujui wako wapi, na wao watakuwa na hali sasa hivi labda wako Ulaya au Arabuni huko, washajengewa na majumba, wanakula kama kuku kwa mlija. Sisi tunasema ni watoto wa Mungu, lakini maisha yetu yana walakini. Si ni kweli yana walakini? Hivi kweli tunaweza tukasema sisi ni watoto wa Mungu kweli? Nauliza, tunaweza tukasema, ukajidai ukasema mimi ni mtoto wa Mungu bwana, maisha yangu yako sawa. Moyoni huko nasema hamna, inawezekana mimi sijaokoka. Ni kweli? Si ni kweli? Kuna mtu ameimba wimbo unasema hivi, maisha haya, matatizo haya yataisha lini? Kila kukicha misiba kwake, kila kukicha vilio kwake, kila kukicha matatizo ndio yanazidi kuwa kama matofali tuliyojenga. Ulishawahi kuona matofali yanatoka ukutani yanadondoka? Yameng'ang'ania hapo kwa sababu yamepandikizwa. Leo kila kilichopandikiza kwenye maisha yako lazima tuking'oe ili urejee uhai mpya. Wana wa Mungu, mimi wakati mwingine ninaposema wanasema Mwemezi anatukana. Haleluya. Sio matusi kumwambia mtu afanikiwe. Sio matusi kumwambia mtu vitu vyake virejeshe uhai.
Ezekiel alipotamka neno lile alilolisikia Bwana. Unajua Mungu analeta neno, ulituma neno lake. Soma kitabu cha Isaya sura 55 mstari wa 10. Mungu ulituma neno lake ili litimize mapenzi yake au kusudi lake la kuponya. Na leo kuna neno lako la kurejesha uhai vitu vyako vilivyokufa. Leo utatoka unatembea vizuri. Leo utatoka unaona vizuri. Leo utatoka unasikia vizuri. Leo utatoka tumbo lako liko sawa. Ukilisikia neno alilolitamka Bwana kwa ajili yako, tayari muujiza unatokea. Watu hatusikii na hatuwezi kulikiri hilo neno, tunabaki pale pale kusema matatizo mengine. Yule dada aliniambia juzi, nilipita pale, akaniambia kuna vitu vinatoka miguuni vinakuja huku. Mawazo yake. Hakuna vitu vyovyote vinavyoweza kutoka miguuni vikaenda huko, ni mawazo. Vitu gani? Hali ya mwili. Ngoja nikwambie, huu mwili unaouona una vitu vinatembea, sio uchawi wala sio mashetani wala sio majini. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ulivyotengenezwa. Unaweza ukakaa ukasikia kitu kinatingishika, mwili unatingishika, jicho linatingishika, sikio kwani kuna shida gani? Likitingishika kuna shida gani? Au ukisikia mwili unacheza hapa kuna shida gani? Si maumbile. Lakini ukisikia hivyo unawaza kwamba ni uchawi. Kila kitu uchawi. Utapona? Nauliza, mtapona? Kila saa unawaza uchawi, kushindwa, wewe umaskini, njaa, wewe vyote unawaza kinyume. Leo waza sawa sawa. Je, mifupa hii yaweza kuishi? Sema ndio Bwana, yaweza kuishi. Wewe wajua, na mimi viungo vyangu vinaweza vikarudishiwa uhai. Biashara yako itarudishiwa uhai. Anasema ujana wako utarejezwa kama tai. Hakuna mzee humu. Kama wewe ni mzee, ni akili yako. Unajua kile unachokiri ndio inakuwa hali yako. Kama wewe unajiona mgonjwa, utaendelea kuwa mgonjwa mpaka unakufa. Na ukiugua, maana yake ni tangazo la kufa. Leo usikufe wala usife. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alitamka neno akamwambia Isaya. Bwana alitamka neno akamwambia Hezekia. Na neno hili lilikuwa na maelekezo. Tatizo la watu hawasikilizi vizuri maelekezo. Mimi nilinunuliwa ile saa juzi ile. Kumbe ile saa mimi nilisahau kuskani, kuna kodi namba ziko hapo. Kumbe unachukua simu una skani ile kodi namba nyuma ya box. Ukisha skani tayari mawasiliano kati ya simu na saa inaanza kufanya kazi. Nimewambia hata wataalamu, jamani, nifungulie, fanya hivi. Kumbe sikuangalia ile kodi namba iko pale, nikaskani. Mpaka sasa simu imezima, chaja haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuelewa. Tunahitaji, usipoelewa kitu cha thamani kitakushinda namna ya kukitumia. Na nafikiri Mungu aliruhusu hili nije niwaambie, ili kwa sababu ya makosa niliyofanya. Na sisi tunafanya makosa mengi. Kuna maelekezo Mungu anayatoa kwa ajili yetu, lakini hatufuatilii kile kilichoelekezwa. Menyu yoyote iliyoandikwa kwa ajili ya kifaa unachokitumia, kama hujaisoma vizuri, mimi nakwambia haitafanya kazi. Lazima uzingatie. Mungu alitamka neno kwa Ezekiel. Ezekiel akalishikia lile neno, lilikuwa la kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe neno lako leo limekuja. Sema neno langu limekuja. Leo utarejesha viungo vyangu uhai. Utarejesha viungo vyangu uhai. Biashara yangu uhai.
Kazi yangu uhai, tumbo langu uhai, mtoto aliyeko tumboni uhai. Haleluya. Mimi napenda sana kuona watu wamekuwa wamepona. Yaani nikiwaona waliokuwa wagonjwa leo wanatembea wako hai. Ninafurahi sana. Nafurahi sana. Nafurahi sana. Nafurahi sana. Kwa hiyo fuata maelekezo ya neno. Fuata maelekezo ya nini? Ya nini? Kumbe wachache wanaonisikiliza. Fuata maelekezo ya nini? Ehe. Ezekieli alifuata maelekezo. Tutasoma tuone alifanyaje maelekezo, na sisi tutafuata hivyo hivyo. Tuende kwenye kitabu cha Ezekieli tuone maelekezo gani alifanya. Mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akanambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Kama aliruhusu hiyo mifupa, alijua kwamba nyama ziko wapi, alijua kwamba mishipa iko wapi, alijua damu iko wapi, alijua pumzi ya uhai itatoka wapi. Hakukimbilia kutoa unabii pale na kuanza kuomba. Maana yake sisi wakati mwingine tunaanza kuchukua nafasi ya Mungu. Wewe unafikiri kila jambo unaweza ukaomba? Unahitaji kufuata maelekezo. Fuata nini? Usipofuata maelekezo, biashara nayo itakushinda. Mimi chochote ninachotaka kufanya lazima nisome kwanza, nijifunze kwanza, alafu nianze kumuuliza Mungu aliyeweka hicho kitu ndani yangu. Kikiingia kwenye ulimwengu wa mwili tayari tayari, maana yake nimepata kibali cha kukifanya. Akanambia tena, sikiliza maelekezo. Amemuuliza, je, mifupa hii yaweza kuishi? Akamwambia, ee Bwana Mungu, wewe wajua. Tena toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la nani? Hey, uvimbe wako usikie neno la Bwana kwamba leo kuna uponyaji. Miguu yako isikie neno la Bwana, leo kuna uponyaji. Kichwa chako ambacho kimejichanganya changanya, memory card haisomi, sema leo sikieni neno la Bwana. Hayo ni maelekezo. Sisi tunatakiwa kuyaambia matatizo yetu. Hata kama hali yako ya kiuchumi, usihangaike kuambia watu, sema kwamba mimi sitaishi maisha haya. Toa unabii juu ya mambo yako. Nilishasema hivi, nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Usihangaike mtu akutabirie bwana, unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Toa unabii juu ya mambo yako, juu ya hali yako. Uzima na mauti viko kwenye uwezo wa kinywa chako. Usifikiri vitu vinatokaga mbinguni, Mungu alishawekeza kwako. Hey, kama unasubiri vitoke mbinguni havikuji, haviwezi kuja. Lazima wewe. Mungu alishaweka humo mamlaka, kinywa amekupa uwezo wa kutabiri vitu vyako vitokee, viko humo humo ndani yako. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Kama mnielewi nirudie. Nimesema hivi, Mungu hawezi kushusha vitu vingine kutoka mbinguni, alishakushusha wewe. Alafu akaweka kila kitu ndani yako, akakupa kinywa cha kusemea mambo yako. Yeah. Unafikiri mpaka Mungu alete nabii kutoka Ulaya?
Wewe ndio nabii hapo. Sema mimi ndio nabii. Nitasemea mambo yangu, nitatoa unabii juu ya vitu vyangu, nitatabiri juu ya mifupa yangu. Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la nani? Hebu jiulize wewe. Mifupa imelala uwandani, haina pumzi ya uhai, haina nyama, wala sio watu, ni mifupa nini? Alafu anaiambia, enyi mifupa, lisikieni neno la nani? Hebu nakuuliza, kwa nini Mungu hakusema? Kwa nini Mungu hakusema? Mungu humtumia mtu. Mungu anamtumia nani? Mungu anamtumia mtu anayefanana hiyo mifupa, aitabirie, atoe unabii juu ya ile mifupa. Maana mtu kwa maneno yake aliposikia neno la Bwana anaiambia mifupa kwa neno la Bwana. Na leo sikia neno la Bwana. Tatizo lako lisikie neno la Bwana. Unajua mimi ndio maana wakati mwingine nimeamua kujitenga na ninyi. Ninapoamua kukaa mbali na ninyi, sina maana kwamba nawachukia. Nataka mkue. Mtoto ukimbeba sana anakuwa kiwete, anakuwa mlemavu, anakuwa zezeta, hakui. Mwache apige mweleka, sawa alie, unamwambia mwanangu pole, unampa na pipi, maneno yanaisha. Ndio maana Mungu alituleta duniani alafu yeye akakaa mbali. Na kama angekuwepo karibu angekuwa anasumbuliwa sana. Kila saa kanganganga, baba mimi sijala, pumbavu. Hebu ni kweli eti kama Mungu angekuwepo hapa, si wengine angemtobana macho kabisa. Wewe unatufanya tuwe maskini. Mimi mwenyewe hapa nasumbuliwa. Saa 12 hao. Invoice asubuhi hii invoice imekuja. Invoice. Jamani, mimi. Haleluya. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Umeona Ezekieli anaambiwa aiambie, aitolee unabii. Anampa maelekezo. Nataka usikie manini. Kama ufati maelekezo mpendwa, utaombewa sana. Utaombewa sana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Na yeye alienda akaiambia hivyo hivyo kwamba Bwana atatia pumzi ndani yenu na ninyi mtaishi. Anaanza kuiambia. Wangapi waliwahi kuamka asubuhi akaanza kusema na jiko lake, kabati ya nguo? Nani kaamka akasema juu ya vifaa vyake vya kuwekea unga na mafuta? Kila siku nawaambiaga, ila ninyi huwa mnadharau. Mimi vitu vikiisha naanza kusema jamani, mbona kastoka ameishiwa vitu? Haleluya. Wallet ikipungua hela nasema jamani, wallet hii imepungua hela. Mimi nahitaji kutumia pesa, sio maneno. Mahali pa maneno nitasema maneno, mahali pa pesa nitatumia nini? Watu wanakutumainisha, unajua funga na kuomba siku 3 hali yako itaondoka. Wewe hali yako haiondoki, ndio matatizo yanakuja zaidi. Si umefunga? Umefunga riziki yako duniani na huko mbinguni nafungwa. Fata maelekezo. Fata nini? Kama ufati maelekezo, hata unavyoviona hivi vigae, usifikiri hao wameviweka tu. Kuna maelekezo wamepewa, wangekosea visingekubali kukaa. Wewe vipi vingekaa? Unaambia fanya hivi, fanya hivi, vinakubali kwa sababu kuna nini? Kuna maelekezo. Tatizo lako wewe hutaki kufuata maelekezo.
Kuna wanawake wengine hawajui kupika ugali hapa. Ukimuuliza kwa nini ugali hauivi, hajui. Hataki kuelekezwa. Si ni kweli? Wengine wali hapa hawajui kupika wali, hawataki kufuata maelekezo. Kama maji hayajachemka, wali hauivi. Ugali hauivi. Sisi kwetu, ngoja nikwambie, ndizi zikipikwa, sikiliza, ndizi zikipikwa zichemke kwanza ndio uongeze maji. Ukiweka maji kabla hazijaiva, na kuambia hivi zitakaa hivyo hivyo mbichi, haziivi. Kanuni. Fata nini? Fata nini? Na leo mfate maelekezo. Ndio maana watu wengine tunakwama kwenye mitaji humu. Unapata mtaji lakini ufuati zile sheria za mitaji yako. Hujui hata biashara unatakiwa kuuzia watu. Mimi kuna kitu nilitaka kukifanya. Nikaenda nikatafuta mahali eneo la kufanya. Nilipofika Dar nikapata akili mpya. Kwa nini nifanye hiki? Itanichelewesha hii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kitu akilipi, muulize Mungu, hiki kitalipa akilipi? Basi. Ukisikia una amani nacho unakiacha, unafanya kile chenye unasikia moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Fata nini? Lazima tufate maelekezo. Nabii Ezekieli alikuwa ni nabii kweli wa Mungu, lakini alisikiliza neno la Bwana, akamwambia aiambie hiyo mifupa iliyolala. Na leo tutaiambia mifupa iliyolala humo ndani. Niliwaambia siku moja, nilikuwa na miaka kama 32 hivi. Mafuta yakawa yameisha miguuni. Mifupa ikawa inalia. Magoti yanalia. Nikifanya hivi, wakati mwingine naanguka hivi, nataka kuanguka mbele. Sasa najua. Unajua kipindi hicho nilikuwa nafunga sana. Nilikuwa nafunga mpendwa. Hii, hawa wanajidai hapa kama wanasema wanafunga hapa. Sisi ndio tunajua kufunga. Unatoka nyumbani wiki nzima hujakanyaga nyumbani huko. Funga na kuomba mpendwa. Siku 7 hakuna chakula wala hakuna maji. Mafuta yote yakaisha mwilini. Nikauliza hivi inakuwa? Nikasoma kitabu cha Mithali. Ngoja nitakurudisha kwenye kitabu cha Ezekiel tuende. Ngoja nikuonyeshe. Mithali sura ya 3. Unajua wakati mwingine Yesu anasema hivi, mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Na mkidhani maandiko mnayoyasoma kuna uzima ndani yake. Si kila maandiko yaliyoko humu yana uzima, lakini kuna neno la Mungu ambalo unatakiwa ulisikie, ufuate maelekezo. Huyu mama ana tatizo kubwa sana. Kila akija kanisani analala. Ngoja nikufuate. Niambie una tatizo gani? Wewe hapo. Una tatizo gani? Jumapili unalala. Wewe Jumapili unalala. Alhamisi unalala. Ijumaa una tatizo gani? Sema. Simba. Simba Sports Club. Hebu vua kwanza hiki. Vua. Vua. Na Yanga jana wamechukua ubingwa sasa. Haleluya. Haleluya. Ni mwanangu huyo. Mimi siwezi kupenda akae hivyo. Atapotea. Mwisho atapotea humu humu. Ya akija. Na waliolala walio pembeni yao nao. Mwambie mume wako aache kukukeshesha, mwambie. Sasa lazima tuwapasue. Sasa tutasemaje? Mwanangu, Mithali 3. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Amri zake sio zile amri 10. Nimeona watoto wamebandika bango mle chumba pale wanafundishiwa. Msiwafundishe watoto amri 10 za Mungu.
Msiwafundishe watoto amri 10 za Mungu. Msiwafundishe watoto amri 10 za. Anza kuwafundisha utendaji, kuombea wagonjwa, kuhubiri. Lakini unaanza mtoto kumkadirisha amri 10 za Mungu, anashika amri 10 za Mungu, Roho Mtakatifu hayuko ndani yake, hawezi kusikia. Sikiliza. Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani. Basi nikaamua mimi kuyaacha hayo niliyokuwa nasumbuka nayo. Unajua nilikuwa nashughulika na mwili, kutiisha mwili. Kumbe siri iko kwenye neno. Neno la ambalo lina maelekezo juu ya afya yangu, juu ya mifupa. Kuna watu wanakula dawa za mifupa. Kuna watu wanakunywa dawa za kuongeza damu. Kuna watu wanatumia dawa za nini, pumu, gesi ya pumu ile. Ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Fuata nini? Fuata nini? Siri iko kwenye neno la Mungu ambalo anakuambia wewe, iambie mifupa yako ipate kuishi, kwamba Bwana atatia pumzi ya uhai. Leo kitu chochote ndani yako ambacho hakina uhai kisikie neno la nani? Neno la nani? Kiambie kwamba kitapata kuishi. Unajua tumetumia gharama nyingi sana kwa ajili ya matibabu. Kabla hatujamshirikisha Mungu tunakimbilia kwa hospitali. Na daktari ukijipeleka mwenyewe anasema ehe, nilikuwa naomba nipate mteja, umekuja. Matatizo yake yote anajua yataishia kwako. Tuna vipindi vya madaktari humo wanasema, yaani anakuambia hata ujauzito utabeba mimba. Hawana ushuhuda wa mtu yeyote aliyebeba ujauzito. Anakuambia utapewa dawa ukinywa na mimba inaingia. Wewe mimba haingii kwa sababu ya dawa. Kazi ilifanyika kipindi cha msimu wa kulima. Eti inaingiaga? Hamna. Kuna msimu wa kilimo. Wewe ukalime kama saizi mpunga, utakubali? Nilienda mbugani jana, maana yake nilikuwa sijaenda, nilisusa kabisa mbuga. Sasa nilipoenda, hata ule mpunga tuliopanda mwisho na wenyewe unasema na mimi nataka kuvunwa, sitaki kubaki shambani. Kipindi cha mavuno ni kingine na kipindi cha kulima ni kingine. Fuata maeleke. Kama ufuati maelekezo mpendwa, magodoro yote ya Superbank utamaliza. Haleluya. Maombi yote utaombewa. Binti mmoja nilimuombea pale kwa utani. Alikuja pale akanikuta. Kisha zeeka, alikuwa nafikiri kwenye miaka 40 na kitu hivi. Nikamwambia, mwanangu, naona unateseka sana. Unataka mtoto? Akasema nataka. Kweli? Nataka. Hapo sebuleni hapo redioni. Chukua basi mimba hiyo. Kaondoka sasa hivi na watoto. Na mtoto wa kike. Haleluya. Haleluya. Ngoja mimi nikwambie. Unaweza ukajichelewesha wewe mwenyewe. Manabii wote wakumpa milioni 2, wakuwapa milioni 3, maana hela sanazo. Akiambiwa toa hizi utapewa, wengine wanaonja kidogo, tukinani utapata mimba. Anatoa, hamna. Akasema baba, nikikusimulia utaamini. Fuata maelekeo.
Fuata maelekezo. Ukienda mwenyewe, hata hao wanaofundisha driving school, mimi nimeenda driving school. Mwalimu anapokufundisha alama za barabarani, lazima usizingatie. Kuna mara utakwenda ukutane na traffic akuulize mbona ulipita hii alama, unamwambia mimi nilikuwa sijui. Kutokujua hakukupi uhalali wa kutenda kosa. Na sheria Tanzania inasema kutokujua hakukupi uhalali wa kusamehewa. Ndio maana Mungu anasema mapema kabla hujaingia kwenye kosa. Unanielewa? Ndio maana tunatakiwa kufuata nini? Manini? Wanangu ninyi ambao hamjabebesha mimba niwaambie, maana mimi ningewaita pembeni tu. Kama ufuati maelekezo, ukiwa na stress, fadhaa moyoni, yani ukiwa na mawazo labda pengine habari ya maisha, pesa, sijui nini, familia imekulemea, wewe ndugu zako ndio wanakuona wewe ni kibopa hapo nyumbani, unabeba matatizo. Siku umeenda kulala kitandani na mke wako, mimba haingii. Haiwezi kuingia mpaka akili yako ifanyeje? Ikae vizuri. Unatakiwa upate muda wa kulala, unahitaji muda wa kupumzika bila kulala, unahitaji refreshment, unapata muda wa kutoka kwenda kula mshikaki mahali, kujichanganya na watu wengine huko, unaangalia na mazingira. Hali yako ya kiafya ikawa sawa. Wewe mchezo nini? Haleluya. Hakuna uchawi hapa na hakuna maombi ya kumwombea mtu apate mimba. Ni uelewa wa neno na maelekeo. Kuna watu hapo walikuwa wanahangaika kupata watoto wa kike. Wanapata watoto wa kike. Naambia hivi, kuna namna, maelekezo. Inaweza watoto wa kike, wa kike tu, wa kike tu. Kuna namna ya kubadilisha. Njoo niulize. Ila uje na 500,000. Ukija na 500,000 nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia wale ambao ni watii, wale wanaoweza kuelewa. Amen. Kwa hivyo Mungu anataka uelewe neno lake. Lile neno tukilielewa ndio litamaliza matatizo. Na tukielewa lile neno, tukafata maelekezo ya lile neno, kila kitu kitakaa sawa. Amen. Jioni ya leo Mungu anakuambia neno la kinabii lililobeba unabii ili kutokee uhai juu ya vitu vyako. Kama uamini juu ya unabii huu, hata siku moja hakutatokea jambo linaloweza kutokea. Sasa tunawezaje kuleta uhai juu ya vitu vilivyokufa kwenye maisha yetu? Tunawezaje? Jambo la kwanza ni kuamini kutokea kwa uhai juu ya vitu vilivyokufa. Amini kutokea uhai kwa vitu vilivyokufa. Wewe uko hapa, si umekuja hapa, tunapaita nyumba ya Mungu au madhabahu ya mkombozi na urejesho. Biashara yako iko Nyasubi, iko Majengo, iko mjini kati, iko wapi? Sisi tunaomba hapa, tunatabiri juu ya vitu vyetu sisi tukiwa huku. Unaweza ukabadilisha hali yako hata ukiwa mahali popote ulipo. Sio lazima uwe pale, sio lazima uwe, ili mradi kwenye ulimwengu wa roho umetimiza wajibu wako uliopewa. Ngoja niulize swali. Ile mifupa ilipata kuishi baada ya Ezekiel kuitabiria au? Nauliza. Jamani, hamjanielewa. Ile mifupa ilipata kuishi baada ya Ezekiel kwenda kuitabiria au kabla Ezekiel hajatabiri? Sikiliza huyo, sikiliza. Eti baada ya kutabiri. Sio baada ya kutabiri.
Mifupa ilikuwepo na imeshapata uzima au uhai kwa sababu neno la Bwana lilikuwa tayari liko kwenye kinywa chake. Ila Mungu alitumia mtu ili hamjaelewa. Mungu alishafanya, wewe umeshapona saa hizi. Toka ulipotoka huko ukaazimia kuja kwenye nyumba ya Bwana hapa, tayari umeshapokea. Watoto wa kike umeshapokea, mimba imeshaingia tayari. Usifikiri ndio sasa hivi itaingia. Sisi hapa tunataka kufata maelekezo kama aliyopewa Nabii Ezekiel kutimiza wajibu wetu. Baba uliyenituma jioni ya leo kwa ajili ya watoto wako ambao ndani yao kuna mifupa mikavu, vitu vyao vimekufa, maisha yao hayaeleweki, wamejitahidi kufanya kila jitihada kama wao, wamejishughulisha na mambo yao mengi. Yesu ulimwambia Martha alipokuja kumshtakia Mariamu kwamba yeye ameachwa jikoni akiandaa chakula kwa ajili ya ugeni wako Yesu. Ukamwambia Martha, mwache Mariamu kwa kuwa amechagua fungu lililo jema. Yuko magotini pangu, anakula, anakunywa, anasikia neno la uzima. Na watoto wako kwa kuwa wameacha shughuli nyingi za kujitaabisha, lakini wamekuja magotini kwako kusikia ili wanywe washibe. Na kwa kuwa wamesikia neno lako likazae imani ya kile kilichoaminiwa moyoni, na kile kilichoaminiwa moyoni kikinenwa na kutamka na kutabiri kitaleta matokeo ya uhai juu ya vitu vyao. Wengi wamekuwa katika hali ngumu, wameenda kwa madaktari, wamepewa appointment za kliniki, wengine wamepewa madawa ya kutumia, wengine wamepewa maelekezo ya vyakula mbalimbali, lakini bado hawajapata ufumbuzi. Na kwa kuwa kuna mifupa mikavu kwenye maisha yetu, macho, viungo mbalimbali, mikono, miguu, masikio, pua, migongo, hata akili imekuwa mifupa mikavu. Haleluya. Jioni ya leo, kila kilichokufa kifufuke, na kila roho iliyoshikilia hivyo viungo vikaonekana vimekufa vipate kuishi. Nasema na mifupa, nasema na figo, nasema na maini, nasema na bandama, nasema na mikono, nasema na vinywa, nasema na masikio, nasema na macho, nasema na miguu, nasema na vidole vya mikono na vidole vya miguu, nasema na viungo, nasema na via vya uzazi, nasema na mlango wa mimba, nasema na tumbo la uzazi. Chochote kilichokufa kipate kuwa hai. Tumbo lisilozaa lipate kufufuka. Mikono inayozaa mapooza ipokee na kutiwa nguvu, ili isipokee na kuzaa mapooza. Roho ya mapooza kwenye mikono iachie kwa jina la Yesu. Tumbo lisilozaa lipate kuzaa. Akili yako ambayo inapoteza kumbukumbu, kusahau, memory card haisomi vizuri, hakuna mawasiliano kati ya viungo na viungo vingine, akili na viungo vingine, moyo na viungo vingine, damu haitembei kwenye kichwa, damu haitembei kwenye miguu, damu haitembei kwenye macho wala mikono. Jioni ya leo, Ninasema chochote kilichokufa ambacho kimegeuka kuwa mifupa mikavu kipokee uzima kwa jina la Yesu. Mamlaka yoyote iliyoatamia viungo vyako, yawe majini yawe mapepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu jioni ya leo ninaiambia hiyo mamlaka iliyo kinyume na afya yako, iliyo kinyume na viungo vyako, iliyo kinyume na damu yako, iliyo kinyume na afya yako, iliyo kinyume na matarajio yako, uchumi wako, biashara yako, kazi ya mikono yako, maisha yako, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya ufufuo na uzima ianze kutembea. Mungu alimwambia Ezekieli, iambie mifupa hii kwa neno la Bwana ili ipate kuishi, na pumzi ya uhai itaingia ndani ya viungo hivyo, na ndani ya mifupa hiyo, na ndani ya kiungo hicho, na ndani ya macho hayo, na ndani ya miguu hiyo, na ndani ya akili hiyo, ipate kuishi. Na kwa kuwa wamesikia neno la Bwana jioni ya leo, chochote kile ambacho kimeiba kirejeshe, na tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha. Leo ni maombi ya urejesho wa kurudisha vitu vilivyokufa. Tunarudisha uhai kwa jina la Yesu Kristo. Narudisha uhai kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo lisilozaa lipokee uhai. Magoti yaliyolegea yakapate kuimarishwa. Mikono iliyo dhaifu ikapate kutiwa nguvu. Macho yasiyoona yapokee uono kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako imechafuka, Bwana akaitakase, maana yeye ni Bwana asafishaye na kutakasa. Upokee kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo pokea kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo vitu vyako vikarudishiwe. Matumbo yasiyozaa yakapate kuzaa. Mikono yako inayozaa mapooza ikafanye kazi, na Mungu akabariki kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa ni mtu ambaye unanyanyapaliwa. Kuanzia sasa Mungu akupe watu na kibali. Ukubalike, ukubalike, upokeleke, ufanye kitu kizae, kibada maongezeko, na watu waseme hakika Mungu aliye naye huyu ndiye anatakiwa aaminiwe. Na jioni ya leo hali zenu zilizokuwa duni, Mungu akabadilishe uduni wenu kuwa utoshelevu, kuwa ujazo, kuwa utele kwa jina la Yesu Kristo.